Ana sababu. Kuna mwingine ambaye Mungu anataka ushuhuda wake uwe ni Mungu kwetu ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini zina Bwana Mungu wetu. Huyo naye ni ushuhuda wake. Zaburi ya 68:20. Mungu kwetu ni Mungu. Hiyo ni definition yake kuhusu Mungu. Na kuna mwingine ambaye anasema Mungu wetu ni Mungu ambaye haogopeshwi na maji wala haogopeshwi na moto. Ukiingia motoni anapita na wewe. Mnaingia watatu anakuwa mtu wa nne. Kila mmoja huo ni ushuhuda. Ukuta huyu aliyesema Mungu ni wa kuokoa, maana yake Mungu anakutoa usipite kabisa. Huyu wa pili ni Mungu anakuruhusu upite lakini hakuachi. Na mwisho wa siku anakupa ushuhuda ambao unalazimisha hata wale waliokuwa wanakupinga wakubaliane na wewe. Huyo ni Mungu asiye, ndio maana maandiko yanasema njia zake hazichunguziki. Hadi hapo tuko sawa?
Amen.
Turudi hapa, nikazie vitu kadhaa. Kwa wale ambao hawakuwepo Alhamisi, nilisoma Mhubiri sura ya 9 mstari wa 11. Mhubiri 9 ngapi? Unajua inasemaje? Mhubiri 9:11. Inasema hivi: nikaenda na kutazama chini ya jua, yani hapa duniani, chini ya jua si duniani. Nikaona si wenye mbio washindao katika mashindano, wala si wenye hekima wafanyao nini? Wala sio mali ni wenye ufahamu. Si wenye hekima wapatao chakula, wala si wenye ufahamu wapatao mali, halafu si wenye nguvu washindao vitani. Nafikiri ni sawa. Bali bahati na wakati wapata watu. Maana yake ni hii, kuna mtu ambaye vigezo vyote vya nje vinamruhusu kuwa namba moja, alafu Mungu anafanya anavyojisikia, anamfanya yule aliyekuwa anapaswa kuwa kawaida anashinda. Kwa mfano nikuulize, mimi na Usain Bolt mtuweka tukimbie mita 100 ameshashinda. Lakini Mungu anaweza akafanya msuli ukashika wakati amekimbia mita 2. Akaanza kwenda hivi, nikamshinda tena nakimbia kawaida. Mnasemaje? Kwa sababu kinachofanya akimbie ana umiliki nacho. Au uamini? Inawezekana. Yaani kabisa, yani akashangaa ghafla kichomi kikali kimemshika mpaka akaanza kukaa. Amini kapita natembea na nikawahi. Ndio maana maandiko yanasema mtumaini Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha.
Mapito yako.
Iko wapi hiyo? Yeremia sura ngapi? 17 mstari wa 7 na 8. Hiyo ni Mithali 3:5 hadi 7. Okay, sawa. Amebarikiwa pia, amebarikiwa yeye amtegemeaye Bwana. Hiyo ni Yeremia sasa 17 mstari wa 7 na 8. Alafu ile ya kwanza niliyosema tumaini Bwana Mungu wako ni Mithali 3 mstari wa 5 hadi 7. Sasa nisikilize, usitumainie nguvu zako, usitumainie uwezo wako, kwa sababu vinaweza vikafeli kabisa. Yani kila kitu mlikuwa mmepanga vizuri, mtu anakuambia kesho nakupa milioni 20 ya mtaji, alafu anaamka duka lake limeungua, au usiku majambazi wamevamia nyumba yake wakaondoka na hela zote. Vipi hapo? Mtaji unaishia wapi? Ulishapangilia hadi budget. Nikipata milioni 5 taweka kwenye kuku 20. Wewe. Ndio maana kumtegemea mwanadamu ni hatari, kwa sababu lolote linaweza likatokea. Zaburi ya 20 mstari wa 7 na 8. Zaburi ya 20 mstari wa 7 na 8. Maandiko yanasema wao wanainama na kuanguka, sisi tunainuka na kusimama. Wao wanataja magari, wao wanataja farasi, bali sisi tutalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Zaburi ya 20 mstari wa 7 na 8. Kwa nini? Ikiwa na maana kwamba kuna wakati farasi wanaweza kufeli, kuna wakati magari yanaweza kuwa mazito. Si mnakumbuka wana wa Israeli na wa Misri? Maandiko yanasema alipokuwa akivuka bahari ya Shamu, kilichotokea ni hiki: wana wa Israeli wana miguu. Hiyo ndio upako wa kuwa namba moja. Wana miguu, kwa hiyo miguu na magari huwezi ukashindanisha. Maandiko yanasema Mungu akayafanya magari ya Wamisri kuwa mazito. Unajua hiyo maandiko? Mungu aliyafanya magari ya Wamisri kuwa Mazito, mpaka wao wakashtuka wakasema Mungu wao anawapigania na anataka tufie hapa. Yaani walianza kushtuka kwamba wanakufa hata kabla maji hayajaja. Ukisoma Kutoka sura ya 14. Nini kitokea? Mungu aliyafanya magari yao yawe mazito. Imagine gari linakuwa zito, halina kasoro kabisa, lakini inakuwa zito, haliendi. Kiangalia sababu ya msingi hakuna, ni ili tu mwenye miguu ashinde gari. Kwa sababu gari likienda kwa kasi yake watakamatwa kabla hawajavuka, lakini pia na hao wataokoka wasiuawe na maji. Kwa hiyo kilichofanyika, Mungu akawarahisishia hao wawai, hawana kasoro, halafu hao wenye magari wakwame ili wafe. Mfano mwingine, Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 41 hadi 46. Wafalme wa Kwanza 18 mstari wa 41 hadi 46. Habari za Elia baada ya kuwa amekwenda akamwomba Mungu, Mungu akamkubalia akamwambia analeta mvua. Mvua ilipokuja kulikuwa na mfalme chini anasubiria majibu. Mvua inakuja haiji, anaitwa Ahabu. Tunakwenda sasa. Ahabu alipofika baada ya kuambiwa kwamba mvua inakuja, baada ya Elia kuona wingu dogo kama mkono, alimwambia akimbie. Tena kumwambia tembea, alimwambia kimbia, mwambie Ahabu akimbie, kwa sababu asipokimbia hatoweza kufika, mvua itamzuia. Mvua ya miaka mitatu na nusu ambayo ilikuwa haijanyesha itanyesha siku moja. Watu wanawaambia hivi, watu wanafikiri mvua ilikuwa hainyeshi, mvua ilikuwa inanyesha. Sema Elia alichokifanya, aliweka turubai la kukinga maji. Ile mvua ya miaka mitatu ilikuwa inanyesha, inatoka mbinguni lakini haifiki chini. Kwa nini? Kanuni ya Mungu inasema nchi dumupo majira ya kupanda na kuvuna hayatakoma. Kwa Mungu hawezi kukataa kulivunja neno lako kwa ajili yako wewe. Kwa sababu hilo neno lilikuwepo kabla Elia hajaja. Kwa hiyo lazima mvua iendelee kunyesha hata kama unasema mvua haitanyesha kwa neno langu. Kwa sababu mvua haikufungwa na Mungu, ilifungwa na Elia. Wafalme wa Kwanza 17 mstari wa kwanza. Maandiko yanasema Elia alisema mvua haitanyesha isipokuwa kwa neno langu, sio kwa neno la Bwana. Kwa maana yake si Mungu aliyeifunga mvua. Aliyekuwa amezuia mvua ni Elia. Sasa wewe mapenzi yako hayawezi kuzuia mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo mvua ya Mungu ilikuwa inaendelea kunyesha kuanzia mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu na kuendelea, kila msimu mvua ilikuwepo. Sema haifiki chini. Kuna mtu ameweka pale turubai na kinga. Ndio maana alipoanza kuomba akaona wingu kama ngumi, alijua tayari kuna kitu kimeanza kutoboka. Na itanyesha mvua ya miaka mitatu ndani ya siku hii. Mwambie hapo akimbie, maana akichelewa atabebwa na mafuriko. Hakuna mtu anaweza akazuia mapenzi ya Mungu. Yaani Mungu akisema mvua lazima zote zinanyesha. Hata ukisikia sehemu ni kame, sio kwamba kuna ukame, ni kwamba mvua haifiki chini. Kuna nguvu zinazuia maji yasije chini. Ndio maana watu wakianza kuomba lazima mvua inyeshe. Wale waliokuwa wanaishi kwenye zamani kabla wokovu haujaja wanatumia miungu, mamira yale. Mvua ilipokuwa inakataa watu walikuwa wanapiga dua, mvua inanyesha. Sio inanyesha, ilikuwa imekamatwa na wataalamu hapo juu. Kwa hiyo wakibembelezwa wanaachia ya maji yanatoka, sio yanatoka mbinguni, yaliyokuwa yametuama juu. Mbinguni yalishatoka kitambo, ila wao wameyakinga. Ndio yanayonyesha duniani. Wanasema sasa mila zinafanya kazi, mvua imenyesha. Sio mvua. Ni maji yaliyokuwa yamekingwa yameanza kwenye kutoka. Yaani teknolojia ya rohoni. Ni sana mtu ambaye ana mme, ana watoto, eti ana mwaka wa kwanza ana mimba, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, si eti watoto hawapo, wamekuja tangu mwaka wa kwanza. Yeye kwamba hana watoto kwenye tumbo, sio kwamba hana watoto. Kuna teknolojia inazuia wasionekane. Kwa hiyo mtu anaweza akawa mimba zinashika, zinaharibika au hazishiki kabisa. Akilala usiku anaota ananyonyesha, watoto wapo. Ila huko hawapo. Teknolojia. Sasa ndivyo hivyo pia kwenye maeneo mengine ya maisha. Mtu anaweza akawa Mungu amembariki kuwa na hela. Usiku akilala anahesabu hela. Yuko kwenye nyumba nzuri. Anaendesha magari mazuri ambayo huwa anayatamani. Ila akilala usiku ndo anaendesha sasa. Kukicha hana kodi. Hapo ni mawili. Uende kuwabembeleza waliochukua mali zako Au uwatapishe. Ayubu 20:15, amemeza mali naye atayatapika, Bwana atayatoa tumboni mwake. Kwa hiyo kuna teknolojia mbili. Moja, ukawabembeleze umwabudu shetani akupe, kama alivyomwambia Yesu, yeyote ambaye wananiabudu huwa ninampa, ukinisujudia nitakupa. Kwa hiyo ukamsujudia akupe, au tena sio kwamba anakupa vyake, anakupa vya kwako kutoka mbinguni. Kila mmoja wetu ana baraka tayari. Yaani hakuna mtu ambaye, yani hata yule ambaye ni kapuku, Mungu hajawahi kuumba mtu kapuku. Sema sasa ni kwamba hatujui teknolojia ya kudownload. Na ziko njia mbili tu, udownload kupitia shetani, lakini atakutoza kodi ya uhai wako na maisha yako, mwisho wako utakuwa mwema, au download kupitia Mungu. Ndio maana maandiko yanasema kwenye kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati 8:18, nawe utamkumbuka Bwana Mungu wako, kwa maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Utajiri huo unaupata sio kwamba eti ni toleo jipya, ni toleo lile la zamani ulivyopaswa kuishi. Ila sasa kuna nguvu inakataa usiishi maisha yako. Hiyo nguvu inahitaji nguvu kubwa ili itapike ambacho ni haki yako upate. Sio kwamba Mungu anakupa nguvu ya kujibiwa kwa kupewa utajiri. No, anakupa nguvu ya kupata utajiri. Maana yake utajiri upo, sema una uwezo wa kuupata. Kwa hiyo anapokupa nguvu, anakupa nguvu ya kupata. Kumbukumbu la Torati 8:18. Ndio maana nguvu za Mungu ni za lazima. Bila nguvu za Mungu utaishi maisha ambayo si yako. Watu wanasema tulitarajia uwe na future kubwa, tulitarajia ufike mbali, lakini sasa tunashindwa kuelewa. Hata unasema hata nilipokuwa mdogo kwa kweli, yani kila mtu alikuwa anaona kabisa nitakuja kuwa. Yani kuna wakati watu wakinikuta.